Reverse 2019. Reverse 2019.
Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa heri kwa wasanii wa Bongo Flava kuachia mapini makali kuanzia January till now December. Hits after hits zimeweza kuhusu. Ukiangalia wasanii wakubwa kwa wadogo wamejitahidi kutoa kazi ambazo ni nzuri, zimekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki, na kitu kizuri pia zimeweza kufanya vizuri kwenye mainstream. Hapa nazungumzia upande wa TV, radio pamoja na mitandao pia ya kutizama pamoja na kusikiliza kazi zao. Kwenye huu mwaka wa 2019 pia wasanii kuna baadhi ya miezi ambao walikuwa wakishambulia sana kwa kutoa kazi nyingi. Yaani unamwona artist anaweza kutoa kazi zaidi ya moja ndani ya mwezi mmoja, ama unakuta idadi kubwa ya wasanii wameachia kazi kwenye mwezi mmoja na hivyo kuvunja rekodi. Sasa kuanzia January to December, November ndo mwezi ambao wasanii wengi wameweza kutoa kazi nyingi sana. Yaani wasanii tofauti tofauti kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava wameweza kushambulia mwezi Novemba. Leo nakusogezea list ya wasanii kutokea kwenye music industry ya Bongo Flava ambao kwa mwaka huu 2019 wameongoza kwa kutoa kazi nyingi sana kuliko wasanii wengine. Tukianza na Rosa Ree, female rapper pekee ambaye ameweza kuongoza kwa kutoa kazi nyingi kwa mwaka huu 2019 upande wa wasanii wa kike, rappers pamoja na best singers. Mapema mwaka huu Rosa Ree aliweza kushusha pini January 28, single inaitwa Asante Baba. Audio aliweza kuhusu Bin Laden kutokea Tongwe Records, na ilikuwa ni kazi ya kwanza kumsikia Rosa Ree amefanya kazi na Bin Laden kutokea Tongwe Records. Pia aliweza kuthibitisha kuwa for now ameamua kuswitch kutoka kwenye aina uchanaji ambao alikuwa nao mwanzoni, and now time akarudi upande wa Club Bangers. Asante Baba ikawa ndio single ya kwanza kutoka kwa mwaka huu 2019 kutokea kwa Rosa Ree. Licha ya Asante Baba kutokea kwa Rosa Ree kuweza kuwa na mapokezi mazuri kwa mashabiki na pia kufanya vizuri kwenye mainstream, Rosa Ree hakuiachia video ya hili single, na badala yake mwezi Machi 26 mwaka huu akaja na pini jingine ambayo ni Dance Version, Rosa Ree featuring G Nako, Deep in Wine. Ilikuwa ni moja kati ya anthem ambayo iliweza kuwa na mapokezi mazuri kwa mashabiki, lakini pia mainstream iliweza kufanya vizuri hili pini. Hii ndio single ambayo ina views kibao kwenye career ya kimuziki wa Rosa Ree. Till now on YouTube, video ya hili single ina views 999,000. Na kitu ambacho tulikuwa tushazoea baada ya Rosa Ree kufanya kazi na Nahreel, akaja kuachana naye, alianza kufanya kazi na Lufa. So Lufa one more time aliweza kuhusu kupitia hili single la Deep in Wine kutokea kwa Rosa Ree. Lufa for now asikiki sana kwa kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava, but Rosa Ree amekuwa ni mmoja kati ya artists ambaye amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha ile chemistry ambayo ameshaitengeneza na producer huyu haifi milele. Na huo ukawa ni upepo mzuri kwa Rosa Ree, na hakuishia hapo. Asante Baba Remix ikaja kutokea kwa Rosa Ree, humo ndani akamvuta artist kutokea nchini Kenya 254 Timothy Dati. Asante Baba Remix ilitoka April 22 na ilikuwa na mapokezi mazuri kwa sababu ukiangalia chemistry ya Timothy Dati pamoja na Rosa Ree ni madhara kwenye music industry, ni madhara. Rosa Ree, Asante Baba Remix featuring Timothy Dati. Ilikuwa ni video moja kwa moja iliweza kuachia na si audio. And tena on YouTube Asante Baba Remix ina views 800,000. So ni kitu kizuri kwa female rapper Rosa Ree, na tunasema Rosa Ree ndo female rapper pekee ambaye anajitahidi sana kwa kuwa na views kibao kwenye kazi ambazo amekuwa akizitoa. Juni 23 pia akaja na single jingine iliitwa Champion. Ilikuwa ni audio na humu ndani alimpa shavu Ruby. Single ambayo alikuwa anaelezea the way ambavyo watoto wa kike for now wanatakiwa kuhustle, kujitahidi waweze kuhakikisha maisha yao yanakuwa mazuri na si kutegemea madingi ama kudanga danga ama kutegemea sijui watu fulani waweze kukupa msaada, but even women ni champion ambaye ana uwezo wa kutengeneza pesa, money, mapene change na kuendesha maisha yake. So Rosa Ree featuring Ruby wakaileta Champion. Moja kati ya single ambao watu wengi walikuwa wakijiuliza ni Rosa Ree wanatumia akili gani katika uandishi, ni single ambayo ilikuwa inaitwa Nguvu za Kiume. Humo ndani alikuwa anajifanya, tunasema anajimwambafai, yani anajifanya yeye ni heavy, anaweza kufanya vitu ambavyo hata mwanaume pia anaweza kufanya. Nguvu za Kiume video iliweza kutoka Agasti 4 mwaka huu na ni moja kati ya single ambayo iliweza kwenda makilomita sana kwenye music industry ya Bongo Flava. Ili single kama ukilisikia vizuri kwenye chorus kuna sauti ya mwanaume. Huyo ni G Warawala, lakini hakupewa credit kupitia hili single. Nadhani makubaliano tu ya wasanii hawa wawili. Ukisikia vizuri chorus ya Nguvu za Kiume utakuwa umeshaigundua hiyo sauti. Hili single mtayarishaji wake anaitwa Ibra Jaco, ndiye aliweza kuhusu kulitengeneza hili single la Nguvu za Kiume. Sasa baada ya Vitamin U kuweza kutoka na kumletea madhara Rosa Ree na kuweza kufungiwa kwa kipindi cha muda mchache kabla ya kufunguliwa, now time ameleta jam nyingine itwayo Alamba Chini. Humu ndani amempa shavu Gigi Lamayne kutokea South Africa, Spice Diana kutokea Uganda pamoja na Ghetto Kids kutokea Uganda. Moja kati ya Pini ambalo watu hawakutegemea kabisa kuona mwanadada Rosa Ree akiswitch na kwenda kwenye house version. Yani mundani hili single lina maudhui ya ki South Africa zaidi na ameweza kupita vizuri, lakini ukiangalia vizuri video ya hili single, Gigi Lamayne pamoja na Spice Diana hawajatokea. So it's all about good music. Na Rosa Ree ameweza kuongoza chart kwa upande wa female artist kuweza kujitahidi kutoa kazi nyingi kwa mwaka huu 2019. Alama chini imeweza ku close chapter kwa Rosa Ree.
Reverse 2019.
Msanii Aslay pia ameweza kuingia kwenye hii list ya wasanii ambao wameweza kuongoza kwa kuachia kazi nyingi sana. Mei 30 mwaka huu 2019 alitoa single liitwalo Nyanga Nyanga, likawa na mapokezi makubwa sana na watu wengi walikuwa wakisema kwamba bwana Aslay for now ameweza kudrop kimuziki, yani ile nguvu ambayo alikuwa nao way back ni tofauti na sasa hivi. Unakumbuka moto wa Aslay kipindi ndo ametoka ya Moto Band na kuanza kufanya kazi kama solo artist. Kila kazi ambayo alikuwa akiitoa ilikuwa inaenda makilomita sana na alikuwa akiutawala muziki kwa kipindi kirefu sana, hasa mitaani na kwenye mainstream, nazungumzia upande wa radio pamoja na TV. So Nyanga Nyanga iliweza kutoka Mei 30. Aslay pia kuishia hapo. Juni 14 akashusha pini jingine liitwalo Nichombeze, moja kati ya single ambayo pia ilikuwa ni heavy, na Chuki akaiachia Julai 27. Ukiangalia kidogo hapo utaona interview ya kazi ambazo alikuwa akiziachia. Mei 30 alitoa Nyanga Nyanga, Nichombeze kaja Juni 14, and then Julai 21 akatoa single liitwalo Wife. Hizi ngoma kidogo zimeweza kupeana nafasi kutoka. Hii imekuwa ni tofauti na miaka mingine ambayo imeweza kupita kutoka kwa Aslay. Kwa unaona ndani ya mwezi mmoja anaweza kuachia kazi zaidi ya 2 mpaka 3, lakini ukiangalia hapa alikuwa akijipa kidogo muda kuziachia hizi kazi. So Julai 27 pia akaja na single liitwalo Chuki. One of the best song ya mwaka huu 2019 ilikuwa ni Chemistry ama Combo kutokea kwa Aslay pamoja na Alikiba. Waliweza kushusha pini itwayo Bembea, iliweza kutoka Septemba 4, na Alomain ndio aliweza kuhusu kwenye hili single, na upande ngoma zote ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu 2019 kutokea kwa Aslay. Hili ndio single ambayo pia limeweza kukimbiza kwa views, lina views milioni 2.7 for now. Ni kitu creamy, ni kitu marvelous kwa Aslay. Baada ya Bembea kufanya vizuri pia akaja na mkwaju mwingine uitwao na Enjoy. Hili single iliweza kutoka Oktoba 29. Na pia limeweza kufanya vizuri till now, linafanya vizuri. Naona Aslay now time anazidi kujinyanyua, yani kuhakikisha kwamba ana prove wrong mashabiki ambao walikuwa wakisema kwamba ameshuka kimuziki. Unajua Aslay pia kwa mwaka huu 2019 idadi ya shows ambazo ameweza kupiga ni chache sana ukilinganisha na miaka ya nyuma ambayo mwaka 2017, mwaka 2018 tulikuwa tunamuona mshikaji yuko booked sana, yani alikuwa anapiga show back to back, lakini kwa mwaka huu 2019 hiyo mchongo hatujauona sana, ni shows chache ambazo ameweza kuhusu. Moyo Kiburi imeweza ku close chapter kutokea kwa Aslay, ili single iliweza kutoka Novemba 21 mwaka huu. Ukiangalia kwa haraka haraka, Aslay ameweza kutoa ngoma 7 kwa mwaka huu 2019.
Reverse 2019.
Tukiachana Aslay, let's back to Darassa. Darassa pia umekuwa ni mwaka wake kwa kuachia kazi nyingi zaidi. Ukiangalia mwanzoni mwa mwaka huu aliweza kuachia video ya Chanda Chema. Hii video iliweza kutoka Februari 17 na hili single alimpa shavu Marioo. Ilikuwa ni kazi ya kwanza kwa Marioo kuweza kushirikishwa na msanii mkubwa. Darassa aliweza kuamini kipaji cha huyu mwamba akampa mashavu. Aba Process akaweza kuhusu upande wa production, and then director Hanscana one more time akafanya kitu. Hili single till now lina views 850,000. Kitu ambacho kilikuja kuwashangaza watu wengi sana kutokea kwa Darassa. Sijui ni kutokana na ukimya ambao alikuwa nao, kwa sababu alikuja kutoa kazi tatu mfululizo, yani tunasema triple threat. Alitoa kazi inaitwa Tumepoteza, alompa shavu Maua Sama, akaja kutoa kazi inaitwa Relax pamoja na Leo alompa shavu Jux. Hizi ngoma zote ziliweza kutoka kwa pamoja. Yeye ilikuwa ni April 7 ambapo hizi kazi zote ziliweza kutoka pamoja na videos. Hizi single zote tatu, Tumepoteza featuring Maua Sama, Relax pamoja na Leo featuring Jux, ni kazi ambazo zimeweza kwenda makilomita sana kimuziki kutoka kwa bwana Darassa na zote zilikuwa na mapokezi makubwa. Sasa kitu cha kushangaza, hizi kazi zote Aba Process pamoja na Mr. T-Touch ndio aweza kuhusu upande wa production and Hanscana akahusu upande wa video. Ni kazi ambazo zilikuwa ni kali sana, na ukiangalia sound ya muziki wa Darassa ni heavy, unamtofautisha na other rappers ambao wanafanya muziki hapa nchini Tanzania, so ni kitu ambacho kinambeba sana. Agosti 22 Darassa kashusha pini linaitwa Shika, akamvuta pia Maua Sama. Hii ikawa ni kazi ya pili kwa mwaka wa 2019 kumshirikisha Maua Sama, ukiachana Tumepoteza, akampa shavu kwenye Shika. Ili single pia iliweza kutoka chini ya Aba Process pamoja na Hanscana one more time.
Pini la mwisho lilikuwa ni Juju ambayo iliweza kutoka Septemba 17, audio Abbah Process One More Time pamoja na Mr. T Touch and Scan as usual, and ili single alimpa shavu Jux, na kwa mwaka huu 2019 akadhihirisha kwamba Maua Sama pamoja na Jux ndio wasanii ambao ameweza kufanya nao kazi zaidi ya moja. Ameweza kuhusu kwenye list ya wasanii ambao wameweza kutoa kazi nyingi kwa mwaka huu 2019, Darassa kutokea CMG.
Reverse 2019.
Rayvanny alikuwa ni moja kati ya artists ambaye aliweza kujitahidi na kuhakikisha mwaka huu 2019 anaanza vizuri, lakini pia anaumaliza vizuri. January alimpa shavu Diamond Platnumz kwenye single inaitwa Tetema, hiyo ilikuwa ni January, and then February wakatoa video single ikawa ni Anthem, imeweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu 2019 worldwide, yani ukiachana tu na hapa nchini Tanzania, East Africa and Africa, umeweza kumpa mashavu mengi sana bwana Rayvanny kwenye career yake ya kimuziki, na ndio single pekee ambayo ina views kibao kwa bwana Rayvanny. Na hawakuishia hapo, chemistry yake pamoja na Diamond Platnumz wakaweza kuileta kwenye single jingine liitwalo Vumbi. Hiyo ilikuwa ni Julai 1. Single ya Vumbi ilikuwa ni ya Rayvanny, alimpa shavu Diamond Platnumz, and ilikuwa ni audio, though haikuweza kufanya vizuri sana, ikawa imepotea, but audio till now ina views kama milioni 1.8, so ni kitu kizuri kwa bwana Rayvanny one more time. Though hili single alikuweza kufanya chochote, yani alikuweza kutembea kabisa. S2 Keys aliweza kuhusu na Tetema pia S2 Keys aliweza kuhusu upande wa production, and Liza akamalizia michongo, na Vumbi pia S2 Keys aliweza kupewa chance kuweza kufanya vitu. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, licha ya Rayvanny kuwa na studio chini ya Rush Don, lakini amekuwa akifanya naye kazi mara kwa mara, ila Girlfriend ambayo alimpa shavu Roaring ilikuwa ni kazi ambayo aliweza kuifanya chini ya Rush Don, chini ya studio yake mwenyewe inaitwa Surprise Music. Ili single iliweza kutoka Julai 11. Ni moja kati ya single ambayo ya kubembeleza, single ya mapenzi, lakini kile ambacho aliweza kukizungumzia Omo Rayvanny ni kigumu sana kuwa applicable, hasa kwa sisi wanadamu ambao tumeumbiwa wivu kwenye mapenzi. Septemba 9 ikaja kolabo kati ya Rayvanny pamoja na Nora Fatehi. Single ilikuwa inaitwa Pepeta, moja kati ya single ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki na kuweza kutengeneza rekodi kubwa sana. Pepeta ni single ambayo tuweza kumtofautisha Rayvanny ambayo tulikuwa tumeshamzoea kwenye kazi zake zingine, na hili single ambayo aliweza kukutana na Nora Fatehi. Septemba 9 ndio iliweza kutoka rasmi, na hii ikawa ni kazi ya pili kuweza kumsikia Rayvanny akipeana mashavu ama akishirikiana ama kushirikishwa na female artist. Kuna kazi nyingine ambayo iliweza kupewa mashavu na Vanessa Mdee. Oktoba 5 ilitoka single inaitwa Chuchuma ambayo kwa mara ya kwanza Rayvanny aliweza kufanya kazi chini ya usimamizi ama utayarishaji wa Ganchi B. Na ndo single ambayo iliweza kuleta taharuki baada ya moja ya artist kutokea nchini Kenya 254 Willy Paul kudai kwamba ilikuwa ni ngoma yake, lakini Chuchuma licha ya kufanya vizuri sana kutoka kwa Rayvanny aliweza kuzima hizo skendo baada ya kutoa ngoma itwayo Gimme That. Hii ngoma aliweza kumpa shavu artist kutokea nchini Nigeria Mayukani chini ya usimamizi wa Davido DMW. So ilikuwa ni chemistry tamu sana kutokea kwa Rayvanny and Mayukani. Gimme That ilitoka Oktoba 10 na Abbah Process aliweza kuhusu upande wa hili single. Unajua Rayvanny kwa mwaka huu 2019 ameweza kufanya kazi chache sana na producer kutokea WCB Liza. Tunafahamu Rayvanny ndo moja kati ya artists ambao ameweza kufanya kazi nyingi sana na Liza, lakini kwa mwaka huu 2019 imekuwa tofauti sana. Ukiangalia kazi hizi zote, sijui Tetema, Vumbi, Girlfriend, Pepeta, Chuchuma, ni kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine Liza ameweza kufanya finishing, but kuhusika moja kwa moja kama ambavyo tulikuwa tumeshazoea, hii imekuwa ni tofauti kwa mwaka huu. Sasa baada ya Gimme That akaja kutoa single itwayo Slow ambayo alimpa shavu pia Phyno kutokea huko nchini Nigeria. Single hili iliweza kutoka Oktoba 19. So utaangalia hapo interval Oktoba 5, Oktoba 10, Oktoba 19. Na kuonesha kwamba kwa mwaka huu wa 2019 Rayvanny ameamua kuushambulia zaidi, akaamua kuachia ngoma itwayo I Love You. Single hii ni ya mapenzi sana na alitoa video simple tu. Na humu ndani Eris Mzava aliweza kuhusu upande wa kudirect hili single. Tunafahamu Eris Mzava pia amewahi kuhusu kwenye single liitwalo Chombo kutokea kwa Rayvanny. So hii ni kazi pia ambayo ameweza kuhusu kuidirect Eris Mzava. Naogopa ndo single ambayo ameweza kuclose this chapter kutokea kwa Rayvanny, single ambayo for now inapendwa sana na wadada na Naogopa. Na unafahamu kitu ambacho kinaendelea for now kati ya Rayvanny pamoja na Faima, baby mama wake. So it's all about good music, it's all about money. Na ukiachana hizo ngoma za Rayvanny pia unafahamu kwamba Ray Vanny ameweza kuachia remix mbili za Tetema. Kuna single ambayo ameweza kumshirikisha Mohombi na kuna kazi ambayo ameweza kutoka video single ambayo ameweza kumpa shavu Pato Ranking. Zote ni Tetema remix, so ukijumlisha unaona unapata kazi 11 kutokea kwa Rayvanny.
Reverse 2019.
Now let's back to Konde Boy, Konde Gang, Harmonize. Mwaka huu 2019 pia umekuwa ni mwaka wake kwa kuachia kazi nyingi sana. Ukiangalia tu mapema mwaka huu aliweza kuachia EP kwa mara ya kwanza kuweza kukusanya ngoma 4 na kuziweka pamoja na kuziachia kwa pamoja kwenda kwa mashabiki. EP aliweza kuita Afro Bongo, na humo ndani wasanii ambao aliweza kuwapa mashabiki humo ndani alikuwa ni pamoja na Diamond Platnumz, Yemi Alade, Mr Eazi, Burna Boy pamoja na mke wake Sara. Kupitia EP ya Afro Bongo, kazi ya kwanza ambayo aliweza kuiachia ilikuwa ni Kainama. Humo ndani waliweza kuhusu Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz kama artist ambao aliweza kushirikishwa. And then kazi ya pili ikawa ni Show Me What You Got ambayo Yemi Alade aliweza kupewa mashavu kupitia hili single Tepe Tepe, kazi ambayo watu wengi hawakuweza kuipenda siku ni kutokana na sound ambayo aliweza kuitumia humo ndani, but ni single ambayo ilikuwa inapatikana kwenye hii EP ya Afro Bongo. Mr Eazi aliweza kushirikishwa. Ni Teke ndo single ambayo iliweza ku close this chapter, na watu wengi waliamini kwamba huenda Sara ameweza kuhusika kwa kuimba, yani kwamba ameimbishwa kwenye hili single, but kwenye video ndo ameweza kupewa mashavu, yani ameweza kuhusu kama video vixen. Baada ya Afro Bongo kutoka, tuliona mfululizo wa collab ambazo waliweza kupewa Harmonize na other artists kwenye music industry ya Bongo Flava. Tuliona collab kati ya Dully Sykes na Harmonize, akaja Country Boy and then akaja kumrudisha Q Chief kupitia ngoma tatu mfululizo kama My Boo pamoja na Go Low, S2Kizzy pamoja na Bonga akahusika upande wa production. And baada ya hapo Harmonize akaja kushusha mkwaju unaitwa Never Give Up. Kwenye maelezo yake Harmonize alisema kwamba Never Give Up ni single ambayo inaelezea uhalisia wa maisha yake, the way ambavyo amehustle from the beginning up to the top. Ili single litoka Mei 23 mwaka huu until now on YouTube lina views milioni 7. Baada ya Never Give Up, Inabana featuring Eddie Kenzo kutokea Uganda ndo single ambayo iliweza kufuata, na Hanscana ndo kawa mwanzo wa kufanya kazi mfululizo na artist huyu, kwa sababu baada ya Inabana kutoka na kufanya vizuri single kutokea kwa Harmonize featuring Eddie Kenzo, alikuja na single nyingine itwayo Uno. Hii single iliweza kutoka Oktoba 24 mwaka huu na ni moja kati ya single ambao pia upande wa video Hanscana anaweza kuhusu One More Time. Uno upande wa production anaweza kuhusu Bonga, producer rasmi kutokea kwenye studio za bwana Harmonize. Kazi ya mwisho kutokea kwa Harmonize ambayo baada ya kuiachia tu ameweza kutangaza kwamba mwaka huu 2019 ndo basi kwa kuachia kazi na tumsubirie mwaka wa 2020, ni single inaitwa Kushoto Kulia, kazi ambayo Bonga aliweza kuhusu upande wa audio and video, Hanscana One More Time akaweza kuhusu, na hili ndio single ambayo kwa sasa linafanya vizuri sana mitaani. Kushoto Kulia kutokea kwa Harmonize.
Reverse 2019.
Baada ya ukimya mrefu kwa Diamond Platnumz, huku akiwa anahusika tu upande wa collab, yani alikuwa akishirikishwa sana bila kuachia kazi. The One ilikuja kutoka April 21. Hii ndio ilikuwa kazi ya kwanza mwaka huu 2019 kutoka rasmi kwenye library ya muziki wa Diamond Platnumz. Hii single iliweza kutoka video moja kwa moja na upande wa audio Liza aliweza kuhusu and director Kenny akahusu upande wa video. Na baada ya April 21 kutoa kazi ya The One na kufanya vizuri, akaendeleza upepo wake, na hii ni baada ya kutoa single inaitwa Inama alompa shavu artist aitwaye Fally Ipupa. Hili single iliweza kutoka Mei 3 mwaka huu wa 2019. Inama Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa ndo single ambao for now inaongoza kwa kuwa na views kibao on YouTube, lina views milioni 40 na linakimbizana na single nyingine ambayo ni remix kutokea kwa Enos B featuring Diamond Platnumz, single inaitwa Yope Remix. Juni 24 ikaja kazi nyingine itwayo Kanyaga kutokea kwa Diamond Platnumz. Hii ndio ilikuwa single ambayo namsahau bwana Diamond Platnumz, ambayo tushamzoea akiwazungumzia bebes, yani akiwa anawazungumzia wadada sana, akizungumzia mapenzi sana. Kupitia Kanyaga akaleta utofauti, ngoma ya Kiswahili na mambo ambayo aliweza kuyazungumzia humo ndani, yote kwa kireflect jamii ya Mtanzania. Kuelekea grand final ya Wasafi Festival pale Dar es Salaam, Diamond Platnumz aliweza kushusha pini nyingine itwao Baba Lao na S2 Kids. One More Time akahusu upande wa production, lakini hii single alisema kwamba amekuwa inspired na single kutokea kwa Nigeria aitwaye Naira Marley na single lake ilitwalo Sopi. Na unajua baada ya Baba Lao kutoka Sopi Ya Naira Marley ilikuwa na views milioni 2, baada ya hapo ikazidi kusogea until now na views milioni 4. Sopi kutokea kwa Naira Marley. Baba Lao ni moja kati ya anthem ambayo inafanya vizuri till now, though ameweza ku close this chapter kwa kutuletea sound nyingine iitwayo Sound, single ambayo ameweza kumpa shavu artist kutokea nchini Nigeria, Teni, artist ambaye ameweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu 2019. Tunafahamu Teni aliweza kuingia kwenye nominations za tuzo za BET, though Sho Madjozi ndio aliweza kuhusu kwa kuibuka mshindi, but Teni umekuwa ni mwaka wake wa mafanikio kwa mwaka huu 2019 tangu uanze till December. So kuhusika pia kwenye kazi ya Sound ni moja kati ya hatua kubwa kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia Teni imemuongezea mashabiki hasa wa hapa Bongo.
Reverse 2019.
Kupitia Reverse 2019, hii ndio list ya wasanii ambao wameweza kuhusu kwa kuachia kazi nyingi kwa mwaka huu 2019 toka kwenye kiwanda cha burudani Bongo Flava. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS Mineto Triple Station Double Man Gen Man with the Magic Voice, Jacob Medekeyzedeck.